Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Nirudi kwa Paul Makonda. Leo tarehe 16 akiwa Arusha.
Wakati unaendelea kumzungumzia hapo hapo uzungumzie na kuhusiana na alichokisema leo asubuhi kuhusu, amegusia changamoto za advertisement na marketing ya utalii.
Ndio. Na marketing. Amegusia na nachukua nafasi hii kumpongeza Paul Makonda. Makonda ameongea Arusha leo. Na alikwisha ongea nyuma kama unakumbuka kuhusu utalii kwamba Arusha ni hub ya utalii wa Tanzania. Hilo hatuwezi kulikwepa. Ni kweli anachokizungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, hub kubwa yetu ya utalii iko Arusha. Sasa ngoja tujiulize, mpaka Makonda amekwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha ndiye anashikilia sasa utalii na kuibua mambo yote haya. Watu wa utalii wako wapi? Ndio cha kujiuliza. Kwa hiyo ina maana Makonda angebaki ni katibu wa itikadi, elimu na mafunzo na nini ya wa CCM, hakuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, haya yote anayoyaibua Makonda Arusha yangekuwa yamelala. Ndio kweli, hatuna haja ya kupindisha maneno ili tumfurahishe nani. Na tunataka kuinua utalii utubebe ili tuweze kupata pesa. Kwa sababu kabla ya kuongea advertisement na marketing hiyo unayoisema, utalii ni tofauti na biashara nyingine. Ukienda dukani unanunua nguo, lazima uache hela. Ukienda sheri ukajaza mafuta, lazima uache hela. Ukienda kwa muuza vitumbua, chapati na mikate, lazima uache hela. Ukienda kununua ng'ombe, lazima utaacha hela. Ukinunua mahindi utaacha hela. Lakini utalii hauachi hela. Unakwenda pale utalii unawacha kama ulivyo, mbuga unaiacha kama ilivyo, wanyama unawaacha kama walivyo, kila kitu unakiacha kama kilivyo, ila unaacha mamilioni ya dola, mamilioni ya euro, mamilioni ya shilingi. Unaona raha ya utalii ilivyo? Sasa kitu kama hicho si ndio ambacho kingeweza kikatubeba sana. Sasa Makonda leo ameongea Arusha na nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Amesema hivi, kwa mfano, amesema wanataka kule Arusha, moja, waweke bango kubwa la mlima Kilimanjaro kule Namanga, na lingine kubwa sana waliweke pale Kia. Nikajiuliza swali, Makonda ndiye anakwenda mkuu wa mkoa kuweka bango Namanga la utalii na lingine analiweka Kia. Kwa miaka yote watu wa utalii wako wapi? Kama tunakuwa wa kweli. Kama tunakuwa wa kweli. Na je, kwa nini mabango hayo na matangazo hayo yasiwe kwenye sehemu zote za mipaka ya Tanzania? Manangu ni nini? Naomba Watanzania na waandishi wa habari mnielewe. Nitaongea kwa kifupi. Kuna mtu anaingia pale Tunduma akitoka Zambia, akitoka Zimbabwe, akitoka Namibia, anakuja kununua mzigo Kariakoo. Hakuja kwa ajili ya utalii. Akipata advertisement kubwa pale Tunduma kwamba kuna Serengeti, kuna Ngorongoro, kuna Zanzibar, kuna Lake Manyara na kadhalika, huyu mtu atanunua mzigo Kariakoo, atarudi Zimbabwe. Next time anakuja na mke wake au mume wake, wanakuja kufanya utalii. Atakuja mtu kutoka Uganda, anatembelea shule zilizoko wilaya ya Kyerwa au wilaya ya Karagwe. Kaja kutoka Ujerumani, Uingereza, Marekani kwa ajili ya shule. Anafika Mrongo pale mpakani au Mtukula, anakuta bango kubwa linaeleza utalii wote wa Tanzania. Ataenda atatembelea zile shule, atarudi Canada, atarudi Ujerumani. Next time anakuja kama mtalii. Hilo ndio amelieleza Makonda. Nikajiuliza hizo innovation mbona hazipo? Sasa nikwambie, utakapopandisha hii clip Instagram, Facebook na kwingine, utakuta watu wanaandika. Siku hizi bwana, mambo ni technology, ni data. Ukienda kwenye internet, kwenye website, utakuta habari ya Tanzania game nini, halafu unasoma pale, unabuku, watakuletea lugha hizo. Technology, technology wapi? Kuna ofisi haina mafaili? Wewe mwandishi wa habari, kuna mafaili? Tuko kwenye teknolojia. Mafaili yaliyorundikana ndani ya maofisi yote duniani, hata kwa Biden Marekani yatakuweko mafaili hivi juu ya meza.
Yanatafuta nini?
Hata kwa Xi Jinping China, kwa yatakuweko mafaili juu ya meza. Hata kwa Kim Jong Un North Korea, pamoja na teknolojia na kila kitu, mafaili yatakuwa yamejaa. Kama tuko kwenye teknolojia, mafaili yanatafuta nini? Ndio atakacho kujibu. Yaani kuna lugha nyepesi nyepesi ambazo watu watakuletea, mabango sasa Mtukula pale Mrongo, mengine tuyaweke Horohoro Sirari pale, mabango yale ni ya nini kwenye teknolojia? Waende tu kwenye Google, watakapoenda kwenye Instagram wataona mbuga iko Katavi, watabuku online. What? Seeing is believing. Kama hao wanyama wa Ngorongoro na Serengeti na Mikumi si wako kwenye internet? Yaani ukienda hapo uwapati, wanarukaruka, wananyonyesha. Sasa wanawafuata wa nini? Si wangeangalia kwenye internet wakiwa Vancouver wa Canada, wakiwa Brussels Ubelgiji, wakawaona wakakaa huko, wanawafuata wa nini?
Mlima Kilimanjaro hauoni kwenye internet? Yaani mtu akikaa London hauoni kwenye internet? Sasa anaufuata wa nini? Hawa watakao kuambia technology, unajua ndio watakachojibu. Dr. Mchunguzi nadhani huelewi. Sasa hivi watu online weka matangazo anayoyasema Makonda. Narudi kwa Makonda. Weka matangazo, weka advertisement zile yayo makubwa hayo. Si kila mtu yuko kwenye muda wewe kutafuta mambo yako ya buga yako kwenye technology anayapata wapi? Na nikwambie kitu. Utashangaa. Utashangaa mwandishi wa habari. Tuna mbuga inaitwa Ibanda Kyerwa. Ndio kwangu mimi ninakotoka. Inashikana na nchi tatu. Iko Tanzania, inashikana na Uganda, inashikana na Rwanda. Ametutangazia mtu mmoja private sector mbuga ile. Tunamshukuru sana. Maana wakati mwingine kutangaza sisi, unaweza ukaja kwenye matangazo yetu sisi wenyewe kwenye internet hiyo unayoisema hiyo, ukakuta Ibanda Kyerwa ina mistari mitatu tu au mitano, imeisha. Tena yenyewe iko faint tu kwenye website. Sasa bwana mmoja ameamua kututangazia ile mbuga. Lakini ameandikaje? Haiko Tanzania. Naomba mnielewe. Ibanda Kyerwa ameandika sababu za kwa nini utembelee mbuga ya Ibanda Kyerwa, mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ile Tanzania ameifuta pia, haipo. Ameicross kwamba it's not in Tanzania. Tukimaliza hapa nitakuonyesha mwandishi wa habari ili uone. Na ile mi ina zaidi ya mwaka, na mimi niliiona toka mwaka jana au mwaka nini. Nikaacha nikaamini watu wa utalii hii kitu wataiona. Hawezi mtu kuandika Ibanda Kyerwa National Park Tanzania alafu akafuta ile Tanzania kwenye website yake. Kwa maana gani? Watalii wakija kwake wanajua bado wako ndani ya nchi yake. Yale ya mlima Kilimanjaro aliyoongea Makonda, watu walikuwa wanasema ule mlima uko kwao. Sihitaji kuwataja, wanajijua. Tulikuwa na ubishi, nyewe wadogo hamjui. Tuliwahi kuwa na ubishi hapa, ule mlima uliandikwa kwamba uko nchi nyingine, na advertisement zikatoka mpaka nchi za nje, kila mahali unakokwenda. Visit Mount Kilimanjaro in, sio Tanzania. Visit Mount Kilimanjaro in this country, sio Tanzania. Ikabidi tukae chini tuambie nyinyi, huu mlima uko kwenu au uko kwetu? Tulitaka watalii watakapofika kwetu pia wautembelee, kwa hiyo tutarekebisha. Ndio waliporekebisha. Sasa huyu naye ameandika Ibanda Kyerwa National Park in, akawa ameweka Tanzania, amefuta Tanzania. Na nitakuonyesha. Na niliacha hivyo kwa mwaka mmoja ili nione watu wa utalii watakuwa serious kuona kitu kama hiki. Wale watakao niambia tuhitaji matangazo aliyosema Paul Makonda, internet inafaa. Kama wanaisoma internet hicho kitu wangeshakirekebisha. Wangeshakirekebisha. Kwa hiyo nimalize kwa kusema hivi. Advertisement na marketing ndiyo itakayobeba utalii wa Tanzania. Na utalii wa Tanzania unaweza ukaajiri maelfu maelfu ya vijana. Lakini tunaweka nguvu gani katika kuwafundisha lugha kwa mfano watalii? Samia alisema akiwa Kizimkazi mwaka jana mwezi wa 8, akasema Mchina atafurahi akija kwenye hoteli akakuta watu wanaongea Kichina. Ni maneno ya rais, yako kwenye clip. Mtalii anaona raha akitua Kilimanjaro, ametoka Ufaransa, au sio? Anafika pale anakutana na yule anaenda kumpeleka kwenye mbuga. Anamwambia bonjour monsieur Pierre, ah bonjour madame, ah comment ça va, ça va bien? Eh, comment s'appelez-vous? Anasema je m'appelle Martine Mushi, je suis votre chauffeur Ngorongoro. Il prend nous à peut-être 12 heures, 12 heures is 12 hours, Ngorongoro, et je pense qu'il sera en bonne journée. And I think it will be a good journey. Bienvenue, beaucoup, bienvenue, bienvenue. Welcome a lot. That is French. This Frenchman ametoka Nice, ametoka Paris, anasikia raha na atapiga simu, je suis arrivé au Kilimanjaro et j'ai trouvé un Tanzanien qui parlait beaucoup et bien beaucoup de français. C'était très très bien. Anafurahi, naongea Kifaransa, mimi nakijua. Sikibahatishi, Kitaliano na Kispanish na nini. Tupo hapa tu basi. Kwa hiyo ataona raha kubwa sana, na Mtaliano hivyo hivyo, na Mspanish atakuja, ¿cómo estás? Ah, ¿cómo estás? Ah, buenos días, señorita. Buenos días, señorita. ¿Cómo estás? Muy bien, gracias. Inada. Atafurahi kusikia Kispanish chake anaingia Kilimanjaro au Dar es Salaam au Zanzibar, hawezi kuona kama yuko kwao. Waongoza watalii hao kote walipo nchi nzima. Tumewapa mafunzo gani?
Ya lugha hizo hata ya muda mfupi tunawasapoti vipi? Tumewapa mafunzo gani ya kuielezea Tanzania? Na wamesema wenyewe, nayo clip mkitaka nitaitafuta. Ni mwongoza watalii aliongea Arusha akasema wanakuja watu wanatuuliza maswali mengine ya Tanzania. Sisi wengine tumezaliwa Arusha, tumekulia Arusha hapo. Hata Dar es Salaam hatupajui, hata Zanzibar hatupajui. Tunakosa cha kuambia. Sasa tumekaa lini na wale waongoza watalii tukawapa lugha na namna nzuri watakavyoieleza nchi yao na kuimarket kwa watu waliokosa. Anapokuja mtu Ngorongoro, next time ndugu zake na marafiki zake watatembelea Mikumi na anaweza akalipata lile kwa mwongoza utalii, sio kwingine au kwenye hoteli atakayolala. How much are we doing that kama tunakuwa serious? Umeona hiyo? Kwa hiyo kuna mambo mengi yanayo encompass utalii, lakini sasa kinachotokea, narudia, ni kile kile kwamba wewe ukipandisha clip tayari watu watacomment kwamba Dr. Muchunguzi is uninformed, haelewi kuna mpango ambao tumekwisha uweka ambao ni wa bilioni ngapi wa kugharamia na kuna sera, watakuletea all these. You can do that kwa mtu mwingine, sio Dr. Dennis Muchunguzi aliyetalii nchi 40, aliyetembelea vivutio vyote, na kila siku mimi natalii. Huko Lushoto kwenye maporomoko niko kila siku. Na sasa hivi najipanga tena mwisho wa mwaka naenda kutalii sijui wapi. Na kwenda, ndio maisha haya haya ni mafupi, na niwaombe wa Tanzania jitahidini kutalii tu ndani ya nchi yenu. Mvione vivutio vizuri tulivyo navyo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ni innovation na creativity. Lakini ziko nyingi ambazo naweza nikazikueleza mwandishi wa habari, na ambazo hizo tunaweza watu tukakaa. Mtu mmoja aliniuliza, "Dokta, kwa nini usiandike basi document halafu ukawapa watu?" Nikamwambia nimpe nani? Hiyo document unampa nani? Labda umpelekee rais au waziri mkuu au makamu wa rais au naibu waziri mkuu au labda speaker Tulia Ackson. Hizi document utaziandika, hakuna atakayebeba. Na alikwisha sema Doto Biteko, sio mambo ya kuficha. Alipozindua Jangwani Investment Forum mwaka jana Mlimani City, alisemaje Doto Biteko, naibu waziri mkuu? Anasema kuna wazo ukilitoa ukampa mtu alipeleke mbele, halipeleki. Kwa sababu atasema kwa nini waje waseme lilitoka kwa fulani alikutoka kwangu. Ni maneno ya Doto Biteko, mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo mimi naweza nikaandika paper nzuri haya nayoeleza, nikaongeza na mengine mengi, nikampa mtu ikawekwa chini ya meza. Tulishaandika ngapi? Tulishaandika hizo paper ngapi? Sijui kama naeleweka. Tulikwisha andika hizo paper ngapi? Sijui kama naeleweka. Samahani nazima simu. Tulikwisha andika paper ngapi? Za namna hiyo unaandika. Na wacha sio kwenye utalii, hata kwenye who takes you serious? Labda ukachukue paper, sijui mkabidhi mheshimiwa rais au rais wa Zanzibar au mkabidhi waziri mkuu au makamu wa rais au sijui mkabidhi sijui mheshimiwa waziri, sijui labda mheshimiwa waziri, mheshimiwa naibu waziri mkuu, namna hiyo. Lakini kwingine huku, I'm telling you, kama Mtanzania mwenye umri wa kutosha na mzoefu wa hii nchi, wataweka chini ya meza tu. Na Biteko aliongeza vizuri sana. Yaani nampongeza Doto Mashaka Biteko, namfagilia naibu waziri mkuu. Alisema unaandika kitu unampa mtu kakisukume mbele hata kipeleka. Waje waseme sikukitayarisha mimi, fulani apate tiki. Kwa hiyo tunaishia pale. Tunaongea, tunakwenda, tunapanda, yanaisha, siku inakwenda, mnakula ugali na dagaa, na upenda sana ugali na dagaa na mchicha, unaweka na tembele kidogo, maisha yanaendelea. Unakunywa na glasi yako ya maji yale aliyotengeneza Yesu yakawa divai, basi mambo yanakwenda. Kwa hiyo maisha yanakwenda namna hiyo. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Ni kwamba Mheshimiwa Waziri Pindi Chana, kwa kumaliza, anayo wizara nzuri. Mheshimiwa Rais amemwamini, amemrudisha wizarani. Ni heshima kubwa sana kwake, na kwa hiyo akiweka mambo yake vizuri na naibu wake na katibu mkuu, naibu katibu mkuu na wizara, wanayo nafasi bado nzuri ya kutubeba sana kwenye pato la taifa, hususan fedha za kigeni. Tunamtarajia sana Mheshimiwa Waziri Pindi Chana. Mimi namwamini utendaji wake, ni mtu mzuri sana, na Mungu amemjalia pia roho nzuri. Ana roho nzuri. Wewe usijue kama she is just a nice person. Balozi Pindi Chana ni mtu mzuri. Na kwa hiyo Mheshimiwa Rais amemwamini kumrudisha tena. Unajua sio mambo ya kumrudisha tena katika ile wizara, akiamini huyu ndiye atakayetuvusha kutoka trilioni 3 au 5 kwa mwaka za utalii kwenda trilioni 15 mpaka 20 kwa mwaka. Amemkabidhi jukumu hilo ambalo pia kama nilivyosema linawezekana. Na kwa hiyo kazi yetu sisi kama Watanzania ni kukonserve mazingira, ni kutunza mazingira vizuri. Watu wanaokaa karibu na mahali sehemu za utalii Na kupromote ecotourism, utalii unaojali mazingira na kuangalia mabadiliko ya tabia nchi pale yanapoleta athari, kuarifu mamlaka zinazohusika zikarekebisha, kama ni mmomonyoko wa udongo, kama ni mafuriko yameharibu mahali na kadhalika. Lakini kuendelea pia kuwa na sera zetu nzuri za namna ya watu wanavyoweza kuishi na hifadhi, kwa sababu kuna challenge hiyo. Kwa kumalizia, ulimsikia Mama Salma Kikwete akilia bungeni, anasema Mchinga kule kwenye jimbo langu tembo amemaliza mashamba na watu. Ni Salma Kikwete. Bilakwate mbunge wa Kyerwa akasemaje? Innocent Bilakwate akasema, Mheshimiwa Spika, mimi tunaongea na kuongea, labda tuanzishe uzazi wa mpango wa tembo, kwa sababu sheria ya kimataifa inasema tusiue tembo. Huwezi kuua tembo, it's against law, international law, tena sio ya kwetu. Kwa hiyo wanazaliana, halafu nyama yao hailiwi. Wangekuwa kama swala na nini, tungewala wote, yaani tusingehangaika na mboga Tanzania. Wale hawaliwi na huwezi kuwaua. Sasa mnawafanyaje? Bilakwate akasema, mwambia Spika bungeni, akamwambia Mheshimiwa Spika, tuanzishe mpango wa uzazi wa tembo, family planning, labda ndio hawataongezeka. Kwa sababu wanaongezeka kwa ajili ya kuona una watalii, which is good, lakini wanaharibu. Kwa hiyo ziwako program za kutosha nzuri za namna ya kudhibiti wale wanyama, compensation kwa wanaoharibiwa mashamba na mambo mengine ambayo nalishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge letu ni zuri. Bunge limejadili hilo, bunge limesimamia hilo, bunge letu linafanya kazi nzuri katika kuhakikisha hilo linafanyika la watu na hifadhi na makazi. Ya bunge limefanya kazi nzuri sana, na wizara pia ya maliasili na wafagilia kwenye hilo wamefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tukifanya hivyo, waandishi wa habari, tunaweza tukafika pahala ambapo tutaweza kukuta utalii, narudia, unatubeba kwa kiasi kikubwa katika pato la taifa, lakini ukatubeba zaidi katika kuingiza fedha za nini? Fedha za kigeni. Tukaajiri vijana wengi, ukatutengenezea ajira kubwa. Na Tanzania katika diplomasia ya uchumi, ningefurahi mimi Dr. Mchunguzi kama ingekuwa the best tourist destination not only in Africa but the best tourist destination in the world. Ni tuna uwezo huo kwa vivutio tulivyokuwa navyo, kwa mipango tuliyokuwa nayo, lakini kwa rais tuliyekuwa naye. Ukishakuwa na rais kama Samia, Mheshimiwa Samia rais wetu, anayependa utalii, anayeubeba utalii, na serikali yake nzima na wasaidizi wake wote wanaobeba utalii, then una shida gani? Interest yake iko pale. Una shida ni yani kipindi ambacho Rais Samia yuko madarakani ni kipindi cha kutumia vizuri kuhakikisha utalii wa Tanzania unapana kwa first class. Ameanza yeye, ameshiriki filamu ya Royal Tour na kila wakati anataka kuona utalii unatubeba kwa kiasi hicho. Kwa hiyo tukifanya hivyo, ni imani yangu kwamba changamoto hizo nilizozieleza, sikutaka kuingia kwenye nyingi kwa sababu wakati mwingine utaongea watakuja kuchallenge tu, you are misinformed doctor, kuna sera fulani, kuna policy iko mezani, kuna you get all those kind of comments. Nazielewa tu, nitasoma hapo, nitaweka pembeni, najua hakuna kitu, hii imetoka tu basi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ya kwangu yalikuwa ni hayo, naweza kuwa nimeongea very reactionary, lakini nizidi kumpongeza Comrade Paul Makonda, kumkaribisha Arusha, na nimwambie Makonda jambo moja kabla hatujamaliza kwamba Makonda, umeongea mambo mazuri sana Arusha na kufagilia, nimeyapenda sana kuhusu utalii na kuongeza urefu wa uwanja wa Arusha ule.
Sawa sawa.
Ameongea vizuri sana kuongeza zile mita 200 300 ili ndege ziweze kunani, lakini kubwa aliloliongelea Makonda na ni muhimu wa Tanzania wakaelewa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameruhusu bilioni 7 za kuweka taa katika uwanja wa Arusha. Watu wanaweza wakasema bilioni 7 kwa ajili ya taa, na Makonda amelieleza hilo. Taa zile sio taa kama unayowasha hapa, sio taa hizi tunazowasha sisi hapa kumulikia, kutafuta viazi, chips zangu zimeanguka wapi chini ya meza. Zile ni taa za kuongoza ndege, ni very expensive. Kuna kubomoa miundombinu ya uwanja kwa ajili ya kupitisha zile taa.
Yes, yes.
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais pia ambaye ameruhusu hizo bilioni 7 kwa mujibu wa mkuu wa mkoa kwa kauli yake kule Arusha kwa ajili ya kurekebisha ule uwanja ule wa Arusha. Nimweleze jambo moja Makonda kwa kumalizia kupitia kwenu waandishi wa habari. Makonda, karibu Arusha. Tumefurahi kukuona leo. Yaliandikwa mengi kuhusu wewe, uliyaona, na choweza kukuambia Mheshimiwa Paul Makonda, bebwa na Injili ya Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Maandiko yanasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, na si wadanganyi. Ninaondoka ninakwenda kwa Baba yangu kuwaandalia makao. Nitarudi kuwachukua ili nilipo mimi nanyi muwepo. Maneno hayo ya kubebe Paul Makonda.
Katika kurudi kwako Arusha na katika kutekeleza majukumu yako. Usifadhaike moyoni kwako. Unamwamini Mungu, mwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Ameondoka, amekwenda kwa Baba yake kututayarishia makao. Atakuja kutuchukua ili alipo yeye nasi tuwepo. Nikiamini wewe Paul Makonda pia utakuwa siku hiyo itakapofika, miaka hiyo, siku hiyo, tarehe hiyo, utakuwa pamoja naye. Endelea kuwa na Bwana wetu Yesu Kristo, endelea kumwamini Mungu, na nikuombe kwamba uwasamehe wote waliozungumza yoyote yasiyofaa, kwa sababu maandiko yanasema katika Biblia, na amesema Bwana wetu Yesu msalabani, Baba uwasamehe hawajui watendalo. Bebwa na maneno hayo Paul Makonda, Christian Makonda, tunakukaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Arusha. Hayo ni maneno kutoka kwa Dr. Dennis Muchunguzi akikutakia kila la heri. Naomba Mungu akupe umri mrefu Paul Makonda, akupe afya njema, akuimarishe katika kazi yako, uendelee kulitumikia taifa. Wote tunakupenda, tunakukaribisha. Wewe ni kijana, unachapa kazi, unaweza kuwa na mapungufu yako, unaweza kuwa na challenges zako kama nilivyo mimi, kama alivyo mtu mwingine yeyote. Lakini kwa ujumla wake Paul Makonda unafanya kazi, unachapa kazi, na kile unalolifanya linampendeza Mungu, linatupendeza Watanzania na linasukuma maendeleo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeona niliongee hiyo kwa sababu nimemrifaa katika mazungumzo yangu, na ametua Arusha leo asubuhi tarehe 16 ya mwezi wa 8, na mimi nimepata bahati ya nyinyi kunifuata kuzungumzia utalii, na nikapata bahati pia ya kumwambia Makonda maneno mazuri hayo kutoka ndani ya Biblia Takatifu. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo, na nambari nimeongeza nyingine za kwangu kwa wale watakaohitaji kuniwasiliana na mimi, 0738 999 999, 0738 999 999. Ukinikosa huko nitafute kwenye 0769 888 888. Unanipata 888 888. Namba nzuri hizo za Dr. Dennis Shesherwa Agustini Muchunguzi, na nilikuwa na waandishi wa habari hapa tunazungumza, na narudi kwao baada ya kuzungumzia mambo, nione kama wana maswali mengine ya kuniuliza na nitakuwa tayari kuwajibu. La hawana, basi tutasema alamsiki. Mna maswali mengine labda, ndugu mwandishi wa habari?
Tukushukuru, tukushukuru sana na umeongea vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Yanatosha.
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 Basi namshukuru Mungu na niutakie kila la heri utalii wa Tanzania, na ni muombe Mwenyezi Mungu ampe afya njema na umri mrefu rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, makamu wake Dr. Philip Isdor Mpango, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini ampe afya njema na umri mrefu waziri mkuu wetu Kassim Majaliwa Majaliwa, na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Naomba Mungu ajalie Watanzania wote, atupe afya njema tunavyokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na tunavyoendesha taifa letu. Mungu awabariki mamalishe, awabariki bodaboda, wenye bajaji, wapika sambusa, wapika vitumbua, wapika chapati, lakini wakulima wetu wote wanaotulisha, wenye viwanda, wafanyabiashara, wasafirishaji, wanafunzi kwenye mashule, chekechea mpaka vyuo vikuu na walimu wao. Lakini Mungu awabariki wagonjwa wote walioko hospitalini waweze kupata nafuu, madaktari na manesi wanaowahudumia, na Mungu awabariki nyie waandishi wa habari. Abariki taasisi zisizokuwa za kiserikali, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, tunasema NGOs, wanafanya kazi nzuri, lakini viongozi wetu wa dini, Mungu awape baraka zake, waendelee kuliombea taifa, bila kuwasahau machifu wetu ambao machifu wetu wanaendelea kuimarisha amani katika maeneo mengi waliko kule nchini na sehemu nyingine zote, na wengine wote wavuvi, wafugaji, wachimba madini na ambao sikuwataja. Wote Mungu atupe baraka kama Watanzania. Wote tupate afya njema, tupate riziki, pesa, si ndio? Tunatafuta pesa. Atupe pesa. Money, si ndio? Asiyetaka pesa basi asiombe hiyo sala ya kumuomba Mungu pesa. Mimi naomba pesa pia. Naomba pesa, tupate pesa mifukoni, tupate afya, tupate chakula na wote tuwe na afya njema. Namuomba Mungu kwenye hilo atubariki na ibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakwenda vizuri na rais wetu na serikali, na tukishirikiana nao vizuri na kila kitu kitakwenda vizuri. Tunawatakia kila la heri watakaogombea uchaguzi wa serikali ya mitaa. Wananchi shirikini ni hilo katika uchaguzi wa serikali za mitaa watakaojitokeza kugombea na kupiga kura, lakini pia tuendelee kushiriki kwenye dira ya 2050 ya maendeleo Vision 2050. Ni wito wetu, mikutano inapofanyika iwe wilayani, iwe mikoani, iwe wapi, basi wananchi tushiriki, kwa sababu ina maana kubwa ya kutumove katika miaka 25 ijayo kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya kwangu leo ni hayo, tutazidi kuongea, mambo ni mengi, kila kukicha linakuja hili linakuja lile, na kama nitakuwa niko nchini, niko mahali mnapoweza kunipata, basi tuwasiliane na waandishi wa habari ili tuweze kuendelea Kuchanga mawazo kama nilivyosema katika kusukuma mbele taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana, asante sana.
Bila shaka umemsikiliza kwa kina sana Dr. Muchunguzi. Ama kweli ni mtu ambaye amejawa na ufahamu mpana na mwingi wa uelewa kuhusiana na masuala ya utalii. Ningekuwa nina nafasi yoyote katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pengine ningempendekeza kuwa sehemu mojawapo inayohusika na masuala ya utalii, lakini hatuwezi jua, pengine Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza fanya jambo. Nimechomekea tu hiyo. Nikutakia wakati mwema. Alikuwa ni Dr. Muchunguzi. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV. Kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.